Serikali imekuwa ikizungumzwa kwamba serikali inakopa ama inatarajia kukopa trilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa AFCON. Sasa tusipolitolea ufafanuzi linaweza likaleta taharuki. Ukweli ni kwamba hakuna mahali ambapo tumeandika kwamba kuna kopwa trilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vya AFCON. Na kwa sababu tunakwenda kwa maandishi, kitabu cha bajeti kimeandikwa, taarifa zipo kwenye Hansard na kila mahali. Nikasema bora tuzungumze kwamba hilo halikuwa sahihi hata kidogo. Ukweli ni kwamba kiwango kilichotajwa ama tulichokitaja kwenye bajeti ile ilikuwa ni shilingi trilioni 1 na bilioni 69 milioni 754. Lakini, na niseme lakini, na hichi kinanipa kidogo masikitisho kwa sababu inaonekana ilikuwa misquoted aidha kwa maksudi au kwa kutengenezwa, kwamba ilikuwa kauli ya serikali imesema 1.6 trillion. Kitabu cha bajeti kipo na kimeeleza wazi na kimeeleza za nini. Nimesema kiwango halisi ambacho tulikitaja kwa ajili ya uwekezaji, na nikasema mambo mengi very comprehensive katika miradi ambayo inahusiana na AFCON kwa Kiswahili kilicho sahihi. Lakini Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, siku ya tarehe 23 mwezi wa 7 wakati tukizindua mabasi yetu pamoja na kituo chetu cha mabasi, aliitolea ufafanuzi hii. Na uzuri yeye aliikana moja kwa moja ile kauli ya kwamba tunatumia trilioni 1.6, na akawa very specific, akachukua ile portion ya vile viwanja vyetu vinavyohusiana vya AFCON na akaitaja bajeti sahihi kabisa, na nukuu akazungumza kwamba bilioni 300 na kitu hivi. Mle ndani kuna sea tax, barabara za baharini, taxi za baharini, kuna kutengeneza rampu za baharini kwa ajili ya sea tax na kadhalika. Kuna viwanja vya ndege, kuna barabara, kuna hospitali, kuna hoteli, vitu vingi tu. Ndiyo inaifanya hiyo trilioni 1.069, ambayo huyo msemaji hakuisema hivyo, kasema trilioni 1.6 kwa kulazimisha kwamba lazima iwe serikali inataka kutumia trilioni 1.6. Huu ni upotoshaji na sio haki kusema jambo ambalo halina ukweli na hukulithibitisha wewe unayetaka kulitamka. Una haki na una nafasi na wajibu wa kulithibitisha kwanza. Ikaja kauli pia kwamba serikali inakopa hizi pesa trilioni 1.6. Tuwatoe hofu wananchi kwamba serikali inapoamua kukopa au serikali inaposema tunakwenda kukopa, whatever kiwango ambacho tunakitaja tunaenda kukopa, tunafikiri kwanza tunalipa vipi. Sisi kwanza kabla hatujaingia tunatafuta, tunatizama na mlango wa kutokea. Nikirudi kidogo kwenye ile AFCON yenyewe ground, niseme shilingi bilioni hizi tunazozungumza 300 na kidogo hivi na 50 na karibia hizi, sio, hakuna mahali kwamba tumesema zote hizi tunaenda kukopa, sio trilioni 1.6, hizi tunazojengea huu uwanja pamoja na vile viunganishi vyake. Maana uwanja una uwanja wa mazoezi, swimming pool na kadhalika. Hizi sio lazima zote za mkopo, kwa sababu hivi ninavyokuambieni sasa hivi mkopo ambao utajenga tulikusudia ujenge AFCON bado tunaendelea kuutafuta.
Lakini shughuli za ujenzi hazijasita. Mnadhani pesa zinatoka wapi? Mnadhani zinatoka wapi? Nilisema tuna reserve zetu za ndani, bado fedha zetu za ndani zinaendelea kuhudumia kujenga ule uwanja mpaka pale tunapo, hatusubiri kusema mpaka sasa utimie mkopo ndio tutaanza. Hapana, tunakwenda hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, niombe sana wananchi wenzangu kwa ujumla, kwanza kabisa kuendelea kuiamini serikali yetu ambayo inaendeshwa na inasimamiwa kupitia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Ilani yetu imeweka vitu very clear kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa Zanzibar. Utekelezaji wa ilani hii ndio unaotupelekea katika haya mafanikio tunayoyaona sasa hivi, ambayo pengine wenzetu kwa upande mwingine wanaona sio mafanikio au wanajaribu kushawishi watu kwamba waamini haya sio mafanikio, which is not fair. Lakini pia tuamini maono ya viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, wanayotuongoza kila siku mpaka kufikia haya tunayoyaona yanakuwa kwa Tanzania kwa jumla, lakini nazungumza specifically kwa upande wetu wa Zanzibar. Lakini wajibu wetu tuyabeze yale yanayozungumzwa kwa nia ya kupotosha wananchi kwenye huu ukweli. Niseme ni muombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, aibariki Tanzania, aibariki Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu wanaotuongoza na wanaotuwaidhi kila siku, na atubariki wananchi, tuendelee kuwa wananchi wema ambao tunaipenda nchi yetu na kuitumikia nchi yetu katika hali ya amani na utulivu.